Ndo ajali ilitokea. Bulldozer.
Bulldozer. Mlikuwa mnaitoa Kenya, mnaipeleka Dar es Salaam. Ni mmewahi kufanya safari mara ngapi kutoka Kenya kupeleka mizigo upande wa Tanzania?
Mara ya kwanza tulikuja tukapeleka na tukarudi. Sasa mara zingine mi sikuwamo, lakini magari walikuwa wanakuja na madereva wengine. Yeah.
Wapi?
Mpaka hapa mahali tumepata ajali ni moja.
Mmekaguliwa wapi?
Pale Namanga pale
Kimokoa.
Yeah. Gari haikuwa na tatizo lolote kabisa, gari haikuwa na tatizo. Tatizo ambayo gari ilikuwa nayo ilikuwa moja ya gurudumu, na tulibadilisha ikawa nzuri. Tukawa tunatoka huko tukaja, sasa ndo tulipopita pale sijui inaitwaje, ndipo ikaanza ku
Okay.
Sasa baada ya ajali kutokea, nikawa mimi kuna nafasi naweza toka, nikawa najisaidia nitoke garini. Sasa nilipoanguka nje pale pale, watu wasaidizi wakaja wakatubeba wakatuweka kwa daladala, tukaletwa hapa. Sasa dereva sijui, hata nilikuwa nawauliza dereva yuko wapi, sijui alienda wapi.
Joseph nani jina pili?
Mimi naitwa Jovin Daudi.
Tuambie ilikuwaje?
Mimi nilikuwa niko pale kwenye eneo la tukio, nilikuwa nazungumza na yule dereva wa daladala. Mara nikashangaa naona Costa imeanguka chini, imegongwa na gari kubwa kwa nyuma, ikaanguka chini, ikaja ikapiga ile ice. Sana mimi nilikuwa niko karibu na ile ice ndo ikanigonga, lakini baada ya kunigonga ile ice ikanigonga ikanirusha mtaroni. Ndo nikazidi kuona wale watu wengine na wenyewe wanazidi gari lao lazidi kugaragara ile.
Madaktari wamekwambiaje? Maeneo gani ambao
Ni mguu na kichwa kidogo, kichwa lakini hakijagusa sana.
Pole sana.
Kwa hiyo hakuwa abiria, hakuwa ni ulikuwa tu kwenye mambo yako?
Sikuwa abiria, mimi ninafanya kazi na daladala hiyo ambayo nilikuwa naongea nayo wewe.
Kwa ulisimama pembeni.
Pembeni mlango akaruka naye.
Kwa majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru jana ilipokea majeruhi wa ajali kuanzia mida ya saa 12 kasoro jioni, ilipokea majeruhi wa ajali ambayo ilitokana na kufeli breki kwa gari moja na kugonga mengine, na jumla ya majeruhi 11 waliletwa hapa hospitalini kutoka katika eneo la ajali, na miili 21 ilipokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ambayo tumehifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi walikuwa na hali mbaya kutokana na nature ya ajali, lakini kwa juhudi za pamoja kati ya uongozi wa mkoa, sisi ambao ndio watu wa huduma, tumeweza kuhakikisha kwamba hali za wagonjwa wetu zinatengemaa. Wagonjwa wanaendelea vizuri, nataka kuwatoa hofu wote ambao wamekuja kwetu wanaendelea vizuri, na tunaamini kwamba ndani ya muda sio mrefu basi wanaweza wengine wakarudi katika hali zao za kawaida na kuendelea na shughuli zao. Majeruhi mpaka sasa hivi raia wa kigeni wako 7 katika wa 11. Na raia wa kigeni 7 kutoka nchi mbalimbali. Katika majeruhi hatukuwa na mtoto, lakini kati ya miili tuliyopokea tumepokea mwili mmoja mtoto ambaye ni wa kike. Na katika hawa majeruhi 11 wanawake ni 2 na 9 ni wa kiume.
Labda dokta,
Imepokelewa hospitali nyingine, lakini imeletwa hapa kwa ajili ya kuhifadhi. Tulikuwa tunaongea zile ambayo tulizipokea hapa kwetu, lakini kuna mingine ilipokelewa kwenye hospitali nyingine, na kwa sasa hivi nafikiri miili yote imeletwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha.